Bila shaka ni huzuni kubwa utumwa huo wa watoto unaoendelea katikati ya jiji la Nairobi bila uoga, kina mama kuwatoa watoto wao barabarani kutafuta riziki kwa ajili ya familia, wakati watoto hao wangekuwa nyumbani wakielekeza juhudi zao katika masomo yao. Lakini huzuni kubwa, wanatumika kama watumwa, wafanyakazi na vile vile kutafutia riziki familia zao. Tuachane na hayo. Mgomo wa wafanyikazi wa vyuo vikuu ambao kwa sasa umeendelea kwa mwezi mmoja, wanafunzi wameendelea kuathirika zaidi. Taswira inayojitokeza ni ya kukata tamaa, madarasa yamesalia tupu, matumaini yanazimika na wanafunzi wamesalia kubeba mzigo mzito wa mgogoro huu. Wakati mazungumzo yakiendelea kwa kusuasua, mustakabali wa elimu ya juu unaning'inia, huku wanafunzi na wazazi wakihesabu hasara ya kila siku.
I want to tell the country, it is unfortunate that we are going to have a long strike. We love our students, but we are being forced to be out.
Fahali wawili wakipigana hatimaye nyasi huumia. Siku 23 baadaye, mgogoro huo unaonekana kutokuwa na suluhisho la karibu. Lakini katikati ya mvutano wa madaraka na kimya kinachotawala ni wanafunzi wanaoendelea kubeba mzigo mkubwa zaidi. Wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali wameangazia kwa kina hali ngumu inayosababishwa na mgomo unaoendelea wa wafanyikazi wa vyuo vikuu. Kwa kuwa masomo yamesimama kabisa, mzigo wa kifedha umeangukia moja kwa moja kwa wanafunzi na wazazi, wengi wao wakihangaika kugharamia mahitaji ya kila siku kuanzia kodi ya nyumba hadi chakula.
Students remain on campus, incurring costs for accommodation, feeding, and utilities. This translates into a substantial unwarranted increase in students' and expenditure, forcing families who have budgeted for a specific academic calendar to stretch their already tight finances.
Wanafunzi wamepoteza takribani mwezi mzima bila masomo, huku hali ya kutokuwa na uhakika ikitanda kuhusu sherehe za mahafali zijazo, pigo kubwa hasa kwa taasisi nyingi ambazo zinatarajia kufanya mahafali yao robo hii ya mwaka na kuwaacha wahitimu wakiwa na wasiwasi wa mustakabali wao.
We were enrolled for 844 system and now I'm going to 845. How can I take 5 years in university because my lecturers are not paid?
Mazungumzo yakianza kuhusu mgogoro huu, vyanzo vyetu vinaeleza kuwa viongozi wa vyama vya wafanyikazi wameshikilia msimamo wao kuwa serikali iheshimu uamuzi wa mahakama wa Januari 15 mwaka 2021 uliokadiria gharama ya makubaliano yao kuwa shilingi bilioni 16.5. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 8.8 zililipwa kufikia mwisho wa mwaka wa kifedha wa mwaka 2021 na salio ya shilingi bilioni 7.9 bado haijalipwa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Wanaharakati wa haki